Rais wa Marekani Donald Trump anaonekana kulegeza tishio lake la kufunga serikali kuu baadaye wiki hii, White House ikisema kwamba inasubiri kuona maafikiano kati ya wawakilishi wa Republican na Democrat katika juhudi za kuzuia serikali kufungwa. Trump anataka dola bilioni 5 kwa ajili ya ujenzi wa ukuta kati ya Marekani na Mexico, ombi ambalo Wademokrat wamekataa. Iwapo Trump atafunga serikali, jumla ya wafanyakazi wa serikali kuu 800,000 hawatafika kazini au watafanya kazi bila malipo, jambo ambalo hakuna anayetaka litokee wakati huu wa msimu wa Krismasi. Idadi ya raia wa Kanada wanaokamatwa na kuzuiliwa nchini China imefikia watatu na kuongeza mgogoro wa kidiplomasia kati ya Beijing na Ottawa baada ya Kanada kumkamata mkurugenzi wa kampuni ya mawasiliano ya China Huawei. Wizara ya mambo ya nje ya Kanada imesema kwamba ina taarifa ya kukamatwa kwa raia wake nchini China bila kutoa maelezo zaidi kuhusu sababu za kukamatwa kwa raia huyo na iwapo hatua hiyo ina uhusiano wowote na kukamatwa kwa Meng Wanzhou, mkurugenzi wa Huawei. Hatua ya hivi karibuni ya China kuwazuilia raia wawili wa Kanada imezua wasiwasi kwamba China inawazuilia kama hatua ya kulipiza kisasi baada ya Meng kukamatwa Kanada Desemba 1, japo hakuna taarifa rasmi imetolewa kuhusisha matukio hayo mawili. Maelfu ya waandamanaji waliovalia koti za manjano wameandamana nje ya ikulu ya rais nchini Taiwan wakitaka mabadiliko katika mfumo wa kodi na idara ya mahakama. Waandamanaji wanasema kwamba mfumo wa kodi nchini Taiwan una mapungufu mengi na sio thabiti, jambo ambalo limetoa nafasi kwa maafisa wa serikali kufanya udanganyifu wa kodi na ulaghai. Wanasema kwamba wawekezaji kutoka nchi za nje wamefunga biashara zao na kuondoka nchini humo kwa sababu ya mfumo mbovu wa kodi na mahakama, na hivyo kusababisha ukosefu wa ajira. Vuguvugu la koti manjano nchini Taiwan lilianza mwaka 2016. Sawa na maandamano ya Ufaransa, waandamanaji wa Taiwan nao wanapinga mfumo wa ulipishaji kodi. Na maandamano yakiendelea Taiwan, nchini India wafanyabiashara katika mji mkuu wa New Delhi wameandamana wakitaka serikali kubuni sheria ya kuwazuia wawekezaji wa nje kuwekeza katika biashara za rejareja. Wametishia kuanzisha maandamano kote nchini iwapo matakwa yao hayatazingatiwa. Maandamano yameandaliwa na muungano wa wafanyabiashara wote nchini India CAIT nje ya jumba la Jantar Mantar. Katibu mkuu wa muungano wa wafanyabiashara Pravin Khandelwal amesema kwamba iwapo serikali haitazingatia maslahi ya wafanyabiashara kwa haraka, basi wataanzisha maandamano kote nchini humo. Nchini Sudani Kusini, afisa wa Umoja wa Mataifa anayeshughulika na harakati za kukabiliana na dhuluma za ngono amesema kwamba uovu huo umeongezeka kwa kiwango kikubwa mwaka huu na kutaka hatua za haraka kuchukuliwa kukabiliana na matukio hayo. Pramila Patten ameliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwamba idadi ya waathiriwa wa dhuluma za ngono imefikia 1157, ikiwa ndiyo idadi kubwa zaidi kuwahi kurekodiwa katika kipindi cha miaka 3 nchini Sudani Kusini. Naibu wa msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Farhan Haq amesema kwamba wanawake 125 na wasichana kadhaa wamenajisiwa katika kipindi cha siku 10 katika eneo la Bentiu. Na waziri mkuu wa Belgium Charles Michel ametoa hoja ya kujiuzulu baada ya wanachama wa kisoshalisti kuwasilisha bungeni mswada wa kutokuwa na imani na serikali yake Jumanne. Michel alizindua upya serikali yake ya wachache wiki iliyopita baada ya serikali ya muungano ya NVA kujiondoa madarakani kufuatia msimamo wake wa kuunga mkono mkataba wa uhamiaji wa Umoja wa Mataifa. Baadhi ya wanasiasa wa Ulaya wanapinga mkataba wa Umoja wa Mataifa wakisema kwamba utachangia ongezeko la idadi ya wakimbizi katika bara la Ulaya.